Praise God.
Amen.
Unaweza tuambia majina yako?
Jina yangu ni Nancy Mwiruri na nimeokoka. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Amenilinda pamoja na jamii yangu.
Unaweza tuelezea kenye umesoma leo kwa service?
Ibada ya leo imekuwa ya muhimu katika maisha yetu, maana imetufunza jinsi tunavyofaa kukua katika hii huduma ya Bwana, jinsi tunavyokuwa katika hii ufalme wa Mungu. Imekuwa ya baraka katika maisha yetu. Imetufunza ya kwamba ukiwa kama unataka kubarikiwa ni lazima umtumikie Bwana na usimtumikie kama unalalamika ama unaangalia fulani na fulani wanasema nini. Wewe umtumikie kulingana na ile huduma Mungu ameweka ndani yako ama ile kipawa Mungu ameweka ndani yako. Maana kila mtu amepewa kipawa tofauti tofauti. Kwa hivyo tukiwa katika hii jamii ambayo ni kanisa, tunafaa kila mtu atumie kipawa ile Mungu amempa ili aweze kunufaisha yule mwingine. Maana Biblia inasema ya kwamba ile kipawa Mungu ameweka ndani yako si kunufaishe wewe mwenyewe, bali ikaweza kunufaisha huyo mwingine, nayo ile kipawa yeye ako nayo ikaweza kunufaisha wewe mwenyewe. So unatumia kipawa yako, naye mwingine anatumia kipawa yako, mnainuana, mnajengana katika huduma ya Kristo, mnajengana katika jamii ya Kristo, mnajengana katika ufalme wa Mungu. Na ndio maana zikikuja pamoja, kila mtu na kipawa yake, hiyo ndio inaitwa kanisa. Maana huwezi kuwa kanisa wewe mwenyewe. Kanisa ni a group of people.
Yeah.
Yeah.
Thank you.
Karibu.